Akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu. Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyata yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP. Mimi nataka kuomba Wamasai, sisi watu ya mlima na nyinyi tuingie kwa manyata yetu ya DCP, tupange mambo yetu kama familia tukiwa ndani. Na mkikubali, mimi nitashukuru sana. Na ndio nilikuja pale Narok Town, kulikuwa na nikaita jamii ya Wakikuyu ambaye ndio wengi katika hiyo town, na nikamwambia hao Wakikuyu, mimi natafuta urafiki na watu ya Maa, na mimi nataka nyinyi Wakikuyu msiweke candidate, sisi tunataka tuweke Mmasai, Wakikuyu tupigie kura apite ya kuwa MCA. Tukapata Douglas Maskonde akapigiwa kura na Wakikuyu na Wamasai akakuwa MCA wa Narok Town. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa Wamaa pale Narok Township. Huyu ndio Douglas Maskonde, si ni huyu kijana? Huyu ndio mtoto ya kwanza ya harusi ya mlima na Wamaa. This is the firstborn ya urafiki wetu kama jamii katika manyata yetu ya DCP. Wangapi wanasema tukae kwa DCP, tukae kwa DCP, tukae kwa DCP? Asante mheshimiwa, nitakupatia nafasi. Mimi nataka niseme nyinyi watu ya Narok North, watu ya Maa, mjipange. Huyu Orpoya alikosa kura pale town kwa sababu watu wangu hawakupatia yeye kura. Alikosa kura chache sana, si ndio? Mimi huyu Orpoya, mimi nimefanya research kwa sababu nilipotafuta urafiki na Wamasai, natafuta shujaa na mtu mjasiri kama mimi, mtu ambaye haogopi na hawezi uziwa uoga. Huyu Ole Kamwaro, historia yake kupigania jamii ya Wamaa kwa dhuluma inajulikana katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio alipigania Mau Forest ikitaka kuchukuliwa. Huyu ndio amepigania mashamba ya Wamasai. Huyu ni kiongozi sio wa Narok North yake, ni kiongozi wa jamii ya Wamaa. Na mimi nilitaka munisaidie mwanaume kamili kama mimi, tusaidiane kupigania haki ya Wamasai. Huyu Kamwaro mtanipatia yeye? Mtanipatia huyu Olpoya? Nisaidiane na yeye kupigania haki ya Wamaa? Anaweza, hawezi? Anatosha, hatoshi? Apewe, asipewe? Ainuliwe, asiinuliwe? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi watu ya Maa, kazi iliyo mbele yetu ni mingi sana. Jamii ya Wamaa imedhulumiwa, mashamba yenu imeibiwa, barabara hakuna, maji hakuna, mashule. Mimi nahitaji munisaidie na wanaume kamili, wale ambaye hawarudi nyuma na hawaogopi mtu yeyote. Na mimi huyu Ole Kamwaro ni shujaa ya Wamaa na ni kiongozi wa kitaifa. Mtanisaidia yeye? Asante sana mheshimiwa. Mimi kwa sababu sitaki niongee mengi, nataka kuomba Ngoja kidogo. Nataka kuomba watu wangu tusaidiane. Hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa na Mlima na Kenya nzima, lakini wale wako ndani kabisa, chairman ametoka Kajiado, Secretary General ametoka hapa Narok. Hii ndio chama yenu ya kutafuta serikali, na mimi nataka mkuwe katika meza ya kitaifa, tukitafuta serikali mkuwe ndani. Mimi nauliza kwa heshima Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyata yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa nasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu manyata yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote 6 katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hapa iko baridi eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa. Hapa nyama tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera, akidanganya wa Somali vile amezoea kudanganya wa Masai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Koril na Sudi, na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet, Narok Town, umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Masai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi.
Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana. Na nyinyi mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa, na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii. Na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 mrudishe Kasongo ama ile watu ambao hawafanyi kazi. Pale kwetu mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000, unawacha hapa nyumbani ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze 2,000 ingine. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni DCP. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi nataka niseme watu wetu, ndio nimalizie, nioneshe nyinyi viongozi hapo waseme jambo. Huyu Kasongo tumepangia yeye kabisa, tumepangia yeye. Sisi tutaketi chini, mimi napigania urais, Kalonzo napigania, Matiang'i napigania, Martha Karua, Justin Muturi, George Natembeya, lakini tutaketi tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Watu wetu tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia mkora. Tukiamua ni Matiang'i, tukiamua ni Martha Karua, tukiamua ni Justin Muturi, na tukiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni Riggy G, Nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Si ndio? Si ndio watu wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi, nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hao watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Pia nitatilia maanani mambo ya maji kwa sababu ya mfugo yetu na wakulima wetu. Tutatilia maanani sana mambo ya mifugo na mambo ya factory ya ngozi, ndio wakulima wetu wafugaji wasiende hasara. Pia tutatengeneza mambo ya masomo, turudishe masomo ya bure ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama tutalegesha, ndio wamama waweze kujifungua bila malipo na bila kusumbuka. Kwa hivyo tuko na mambo mengi sana ambayo tumepanga. Tumepanga sana. Na nimefurahi sana na hao wa Morani. Wamekuwa wakinipiga kanisani. Nyinyi Morani mkuje kanisani mnichunge, nyinyi naona mko sawa sawa. Wa Morani wanisaidie, wanisaidie. Hawa Morani wako sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, tumeshukuru sana sana sana. Huyu Kamwaro ni mtu wetu. Anatusaidia kwa chama, anatusaidia kwa uongozi, anatusaidia kwa mambo ya jamii. Na vile nimeomba mpatie nafasi akuje tusaidiane kuregesha heshima ya Wamaa, kutatua mambo ya dhuluma ya Wamaa, kuhakikisha ya kwamba haki zenu zimetetewa na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Harambee! Harambee! Sasa watu wetu mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Andu a nyumba mwe guku? Haya, kai mwe kundu guothe? Mwe guku? Mukoragwo guku? Ni muraikara wega na Ũkabi? Na mukendana? Nyinyi watu ya nyumbani, muketi vizuri hapa na Wamasai. Sisi tumetengeneza urafiki. Na nyinyi watu ya nyumbani msikuje kuchukua wasichana huko nyumbani. Mchukue Wamasai hapa. Msikuje kunisumbua huko nyumbani. Hapa iko wasichana warembo, mchukue hapa. Na nyinyi Moran, msisumbue wasichana ya Masai hapa. Mkuje huko Nyeri nipatie nyinyi warembo. Si muko na ng'ombe? Wamasai muko na ng'ombe? Mtanipatia ng'ombe nipatie nyinyi wasichana? Na mimi nataka pia nyinyi Wamasai na watu ya mlima mkipendana muoane, mniongeze watoto. Mimi nahitaji watu wengi sana. Mimi nahitaji jeshi kubwa ya kupambana na Kasongo na huko mbele. Mtanipatia watoto? Wamasai na mlima wapendane wasipendane? Waoane wasioane? Wafanye biashara pamoja wasifanye? Walime pamoja wasilime? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Niko hapa, nipatie hiyo list na wajumbe hapa waseme jambo. Niko hapa na kiongozi wetu katika bunge ambaye anatusaidia pale, mjumbe wa Kathiani, the leader of minority, Mheshimiwa Mbui, kuja usalimie hawa mashemeji wangu.
Aya, watu wa Narok, harambee! Your Excellency the Deputy President. Na sijakosea nikisema Deputy President kwa sababu yule alichaguliwa 2022 ni Rigathi, yule mwingine ni fake ama sio fake? Huyo hata sisi hatutambui, si ni kweli? Nimekuja hapa na salamu za kutoka kwa kiongozi wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea salamu zake?
Nataka nisikie mkinijibu nikisalimiana salamu ya DCP. DCP! DCP! Sasa DCP na Wiper wako kwa nyumba moja, si ni kweli? Na sisi watu wa Wiper tunasema komboa Kenya. Sasa nyinyi mkisikiza ground, tukishikana si tutakomboa Kenya? Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Asante sana. Mimi nashangaa wakati Rigathi Gachagua anakutana na Kalonzo, wanasema yeye ni mkabila. Wakati Rigathi Gachagua anakutana na jamii ya Maa, wanasema ni mkabila. Lakini wale wa Sugoi wakikutana na watu wa Nyanza, ati wao sio wakabila. Ni wakabila pia, si ndio? Lakini mimi nataka kutangaza hii timu ya DCP na Wiper na wale wengine wote, tutaingia Kenya yote na hakuna mahali tutawacha nyuma. Mwisho kabisa, mimi nimetembea hapa na nimeshangaa. Nataka kuambia ni pole. Ile barabara nimekanyanga leo, mimi sijapitia barabara mbaya kama hiyo. Na mimi nashangaa, nyinyi mko na senator ati anakaa na Kasongo kila siku. Muko na governor anasema ni rafiki ya Kasongo. Hao watu si hata hao ni one term. Hata hao tuwapatia nini? Harambee! Mungu awabariki, asanteni sana.
Niko na mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, sema jambo.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Munyoro, nimetoka eneo la Kigumo, nipeleke salamu huko. Pili, tumesikia watu wale walifukuza Riggy G, wenye walipiga kura ya kumfukuza. Ati saa hii wanalialia, ati wanasema ati wasitolewe ile deputy aliyowekwa. Sisi tunajali. Nyinyi mko huko ama mko DCP? Kaeni hapo, sisi tutasimama imara na Wamasai tuko pamoja. Sisi ni mashemeji, asanteni sana.
Mheshimiwa Edward Muleu kutoka Gatanga.
Haya, Malili mmekuja hivi. Harambee! Harambee! Wacha nione kofia na fimbo ya one term, one term, one term, one term. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Wakili Edward Mureu na nimetoka eneo la Murang'a County kule Mlimani. Lakini nimeaibika kwa sababu nilikuwa nafikiria ati Kasongo anadanganya sisi watu wa mlima, kumbe hata nyinyi anadanganya. Kule kwetu Gatanga amekuja hapo akawaambia atawajengea mabarabara, hata waleo ni ng'o. Nimekuja hapa nikakuta pia hata nyamuna barabara. Kasongo ni muongozi muongo. Kasongo ni mwizi muuaji. Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa wa Starehe jijini Nairobi, Mheshimiwa Mwago.
Harambee! Harambee! Vijana mpo? Vijana fire! Kwanza kabisa nishukuru His Excellency the Sixth Riggy G kwa sababu leo umenileta hadi mashambani, mahali chakula ambayo inaenda marikiti. Ile soko ulipigania, nimeona mahali inatoka na nikaona umesema utaweka hiyo barabara lami ili ile chakula ifike na bei rahisi. Ya pili, vijana mpo? Mko tayari? Mko tayari? Mnajua sisi tumekuja hapa na chama ya DCP. Na sababu tumekuja na chama ya DCP ni kwa sababu zile chama zingine tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, si ni kweli? Sasa tumeona chama ingine inatoa vijana inawafukuza akina Sifuna, Babu Owino, si ni kweli? Tukiangalia UDA inapiga vijana risasi, lakini tukikuja kwa DCP tuko home, si ni kweli? Mimi Rigathi Gachagua amenidhaminia constituency ya Starehe pale Nairobi. Kama kijana ni ishara kuwa DCP inajali vijana, si ni kweli? Nimesikia kijana fulani akisema hawana ID. Hatuwezi enda kwa hii vita bila ID card na bila voters card. Hiyo ndo risasi yetu na hiyo ndo bunduki yetu, na lazima kila mtu achukue kura na achukue ID card ili tupige Kasongo risasi ya kwenda Sugoi. Vijana fire! Vijana fire! Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Mawathe wa Embakasi South.
Harambee! Hapana, tuchamke kidogo. Harambee! Haya, tuseme harambee!
Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency na chama cha Wiper. Mimi nawapeni poleni sana. Mimi nilikuwa nadhania ni watu wa Mukuru peke yake ndio wamebaguliwa. Kumbe huku pia mko na shida ya mashamba. 37 kilometers. Hiyo rough road yote masaa 3.5. Poleni sana. Chini ya serikali ya United Opposition, chini ya Mheshimiwa Riggy G na Kalonzo Musyoka na wale wengine, tutahakikisha hii barabara imejengwa. Sawa? Tunaomba tafadhali tukae pamoja, sababu hawa jamaa wametuzoea kudanganya. Mambo ya education wametuangusha, mambo ya SHA wametuangusha. Kwa hivyo tuwe tayari kukomboa nchi yetu. Wangapi wanasema, nionyeshe kwa vijiji, wangapi wanasema tukomboe Kenya? Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti.
Harambee! Kwa majina naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti huko Makueni. Tumefika hapa tukiandamana kijii kwa sababu sisi tunasema one term, na tumefuatilia tukapata hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7 ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Asante. Mheshimiwa Victor Munyaka pale Machakos Town.
Harambee! Mimi naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Ningependa kusema sisi Wakamba ni majirani wema wa Masai. Hata wakati iko kiangazi tunakubali Wamasai wanakuja huko Ukambani. Kwa hivyo sisi pia ni mashemeji pamoja na Wamasai kwa sababu tunaoana. Sio ni kitu mzuri? Ni kwa nini tunasema one term kwa Ruto? Kwa sababu wizi imekuwa project yake, uongo imekuwa number one kwake, ukabila imekuwa kubwa sana pande yake. Kila wakati anasema Riggy G ni mkabila, lakini leo tunaona Riggy G ako hapa kwa Masai, amepatia chairman Masai, amepatia secretary general Masai. Mimi Munyaka ni Mkamba, niko na yeye hapa. Kalonzo ni Mkamba, ako na yeye hapa. Matiang'i ni Mkisii, ako na Riggy G. Natembeya ni Luhya na ako na Riggy G. Lakini Malala ni Mluhya, ako na Riggy G. Sasa wakati huyu mtu anasema ati Riggy G ni mkabila, ukiangalia kwa serikali ya Ruto ameandika 80% watu kutoka kwa jamii yake.
Asante.
Between Ruto na Riggy G ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Shetani afanye nini?
Asante.
Asante, asante.
Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni.
Harambee! Harambee! Kwa jina naitwa Susan Kiamba, mbunge wa Makueni, na tuko na furaha vile mmetukaribisha hapa. Yangu ni chache, nataka kuongea kama mama. Ukiona wakati msichana anataka kuolewa, uko na mtu wako umepanga mwanaume wa kukuoa, mmekuwa pamoja kama mkiwa vijana, lakini wale watu wanaharibu uhusiano ni wale wanakuja wiki ya mwisho ukitaka kuolewa, wanakuja na sukari, pesa, nguo mingi, hata wanakuambia watakununulia kitu haionekani. Siku hizi nimeona sasa Wakenya tukitaka kujikomboa, kuna watu wanajipendekeza hapa, wamekuwa kama ndio wametoka kwa moon, hata wanapatia vijana pesa. Sasa wewe ukipatiwa pesa ya kuongwa, huyu mtu akikupeleka kwa nyumba utaona aje? Bwana ni yule mnasikilizana ukiwa kijana, anakukubali ukiwa vile uko. Wamasai mtaenda na yule yule bwana amekuzi kama Riggy G, yule umeongea mkakubaliana, ama utapatwa na yule wa barabara. Ukichukua bwana wa barabara, jiamini utapata ukimwi, jiamini utalala njaa, jiamini utachapwa. Hii vitu yote Kasongo anapatia watu wetu ni kuwapumbaza. Wakenya sio wajinga.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Jessica Mbalu wa Kibwezi East.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East na chama cha Wiper. Riggy G, His Excellency, ni cousin yangu. Hi cousins. Kumbe hapa kuna wale wa mlimani. Wamasai tumeoana. Wasichana wetu wameolewa huku. Mumekuwa shemeji wetu. Masai, mashemeji wangu. Mkiniona sinakaa Mmasai mimi. Nakaa Mmasai. Niseme nimetembea huku kwenu. Haki ya paka. Sijaona barabara kama hiyo. Kilometers 25 hata za kwangu Kibwezi East sijaiona. Na nimeona cabbage nyingi pale kwa njia. Kenyans are suffering. Wakenya hawana chakula. Na chakula inaharibikia hapa. Cabbage ikitolewa hapa, ikiletwa kwetu, tunauziwa 120, 150. Hiyo ni kufinya wakulima ama si kufinya wakulima? Hii barabara ikitengenezwa, na najua Riggy G na timu yako, Kalonzo Musyoka akiwa ndani, tutaitengeneza na mtakuwa mnaweza kuuza cabbage zenu, mboga zenu, vitu kutoka shambani kwa bei ya juu, na mtafaidika na vijana wetu watapata kazi.
Asante.
Ya mwisho, tuko na Kalonzo Musyoka na timu tukiongozwa na Riggy G. Na mkituona tunakuja kuwaambia tuko tayari. Kalonzo Musyoka ako tayari. Ako na nia. Ako na akili. Akishikana nao viongozi. Kwa hivyo tuko sawa, tuko tayari, tutatembea kila pahali. Thank you, Riggy G.
Asante. Senator Dan Maanzo, Senator wa Makueni.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kamwaro ni rafiki yangu sana, na kwa muda mrefu alitembea na sisi kwa chama ya Wiper, na Wiper na DCP wanafanya kazi pamoja. So wakati mmoja alitetea nyinyi, akakamatwa akafungiwa kule, nikakuja nikamtoa. Pia tukiwa na wakili Jiro, sisi tulimtetea dhuluma. Niseme ya kwamba ile ODM ya Mombasa nimeona ikisema ati Riggy G ni mkabila. Wao wanaona ati ile cheche kidogo iko kwa macho yake na waoni ile gogo kubwa iko kwa macho yao. Wanajifanya hapa ati wanataka kufanya kazi na Ruto. Ruto angekuwa si Rigathi Gachagua. Si Rigathi Gachagua ndio amemfanya rais. Sasa kama Rigathi Gachagua alitendewa mabaya, nani anawadanganya ya kwamba watakuwa sawa? Kama sisi tuko na Kenya yote, tunasonga mbele na tumeona ile madhara Mheshimiwa Ruto amefanya. Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sisi tutafanya. Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa James Gakuya, mjumbe wa Embakasi North na anawania kiti ya gavana katika jiji la Nairobi.
Yangu tu ni machache niseme, meli ambayo inaongozwa na Riggy G ni meli ya kurudisha Kenya kwa reli, na mimi yangu ni kuwauliza, hii meli muishikilie ili tuweze kubomoa huyu muongo Huyu mkora, huyu mporaji wa Afrika, yeye kazi yake ni kupora mashamba. Gachagua amezungumzia mashamba, amesahau kule Ruai, kule Ruai Nairobi, ekari 2000 imeporwa na Uhuru alikuwa ameirudisha. Hawa waliporudi wakachukua usukani, yeye akarudisha shamba kwake, na tunamwambia hiyo shamba kwa sababu ni mali ya umma na ni mali ya Nairobi County, tukichukua usukani hiyo shamba na tutairegesha asubuhi na mapema. Mimi nikifunga ni kusema Wamasai tuko na wengi Nairobi, msikubali warudishe kura hapa Ucha, na wale marafiki zenu wako Nairobi, murache wachukue kura Nairobi, na nyinyi mchukue kura vijana, kwa sababu bila hiyo silaha tutakuwa kwenye tabu. Kwa hivyo yangu ni kuwasisitiza kwamba tuchukue kura kama tunataka mabadiliko, na hii barabara tunasema itaundwa tu kama tutabani. Asantini sana.
Asante. Niko hapa na msichana mrembo kutoka Kirinyaga. Mnaona huyu? Vijana mpo? Huyu sijauza. Vijana muko tayari? Muko na ng'ombe? Eh? Sasa vijana, huyu mrembo na ako na mshahara wa milioni 1, mtawezana? Mimi nitapea huyu msichana kwa Masai, lakini lazima uhamie Kirinyaga, mkae huko ndio aendelee kuhudumia watu ya Kirinyaga. Anaitwa Gacheri. Mwambie Gacheri hai. Vijana mko? Nipatie nyinyi namba ya simu. Haya, andika 0722 5106 0708. Haya, endelea Gacheri.
Watu wa Narok Kenda Soba, mko salama? Mimi naitwa Gacheri, mimi ndio mama county wa Kirinyaga. Na mimi nimefika hapa, nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama